Mpenzi mtazamaji, leo tuko na gwiji wa comedian na mwigizaji maarufu, amedumu kwa tasnia kwa zaidi ya miaka 20 sasa, Lucas Mhavile Joti.
Niambie.
Unazungumziaje uzinduzi wa filamu hii kwa Royal Tour hapa Tanzania?
Uzinduzi mimi kwa upande wangu naona ni mzuri na unatija sana kwa Watanzania, lakini pia unatangaza utalii wa nyumbani, lakini pia unatangaza utalii wa nyumbani kwa wageni wa nje. Yes.
Una jicho gani unaliona katika soko la sanaa kupitia madirekta kutoka Hollywood na nchi tofauti kuiona Tanzania na maeneo yake ya vivutio?
Mimi kwa upande wangu ninachokiona ni kwamba kuna kitu cha kujifunza. Kama madirector wametoka nje kuja hapa, manake hata madirector hapa wanatakiwa kujifunza kitu. Lakini sio lazima mtu kusema kwamba lazima aanze nyumbani. Na ndio maana vitu vyetu vya nyumbani vimekuwa vikijiwa sana na wageni kutoka nje. Kama wageni wanatoka nje, wazungu kuja kuangalia mbuga zetu za utalii hapa nyumbani, kwa nini na sisi tushindwe kutafuta madirector kutoka nje watutengenezee kazi nzuri? Na ndio maana umekuta mama amesubutu kufanya hivyo na hakuna kinachowezekana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kujifunza katika kila namna. Anaweza akatoka msanii nje kuja hapa ukaona kwa nini ametoka nje kuja hapa, lakini pia tuna kila sababu ya kujifunza. Inawezekana tukaona kwamba haiwezekani, si tu kwa kizazi hiki, yawezekana sisi tunatengeneza tu hizi njia, labda kizazi chetu ndio kitakuja kufanya hicho kitu. Yes.
Nyinyi mnatengeneza tu njia, lakini mama amekuwa tour guide namba 1 na mwigizaji namba 1 nchini kwa sasa kwa kuweka sanaa mbele. Nyinyi kama wasanii na wewe kama Joti, tunaona unafanya vizuri sasa kwenye comedy. Unatumia mwanya huu kuambia nini mashirika ya Kitanzania, wawekezaji wa Kitanzania kuthubutu kuwachukua waigizaji wa Tanzania, kuwaweka katika mikataba mikubwa na kufanya kazi kubwa kama iliyofanywa na Rais Samia?
Na mimi kwanza nashukuru kwa upande wangu, nashukuru sana kwa mama kuliona hilo, na hii ni wakati wetu sisi kuona kwamba sanaa sasa sio sasa, sanaa inathaminika. Ni sisi wenyewe kujua ni nafasi gani mama ambayo ametupa, na sisi kujua kwenye thamani ipi ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa sababu angeweza kwenda kwenye sekta nyingine labda ya uvuvi, angeenda kwenye sekta labda ya ujenzi, lakini ametolea macho kwenye upande wa sanaa. Kwa hiyo kwetu ni jambo kubwa sana, sio dogo. Ametupa thamani wasanii, ameipa thamani sanaa yenyewe na tamaduni na michezo kwa ujumla. Kwa kwetu sisi ni jambo kubwa, kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wasanii kuhakikisha kwamba nafasi tuliopewa tusiichezee. Kama hivyo kujiweka kwenye mazingira ambayo unajua kuna kutafuta kazi kubwa ambazo za matangazo, kuitangaza nchi kwa njia mbalimbali. Mfano kama mimi tayari ninavyozungumza tayari mimi ni balozi wa mtandao mkubwa sana hapa nchini.
Umehama.
Nimehama. Kwa hiyo unakuja kugundua namna gani jinsi ya kujishape na kujiweka kwenye mazingira. Kama mtu anakuthamini basi weka thamani yako katika kile unachokifanya. Yeah.
Neno moja kwa Rais Samia kwa jinsi alivyoupiga mwingi katika jambo hili.
Mama sio kuzungumza, mama anaupiga mwingi na anaupiga mwingi sana sana sana. Na endelee kumpiga mwingi na asiangalie watu wanasema nini, kwa sababu nafasi ambayo ametumia kwa kweli hatujai kuona, ni rais wa pekee ambaye amefanya kitu kama hiki. Yeah. Asante sana.
Msalimie dadangu. Mtazamaji, niko na mkuu wa wilaya wa Kigamboni Fatma Almas Nyangasa. Yeye ndiyo mwenye bahari na fukwe bomba kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ukizungumzia Royal Tour na utalii Dar es Salaam huwezi kuiacha Kigamboni. Karibu Mheshimiwa DC.
Asante.
Watu wa Kigamboni mmeipokeaje Royal Tour?
Tumeipokea kwa shauku kubwa, na ndio maana kama ukiangalia sana watu wa Kigamboni tuko wengi sana humu ndani leo. Tumeipokea kwa shauku kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam kama ambavyo umezungumza mwanzo, Kigamboni ndio eneo ambalo tunaweza kusema la kiutalii zaidi. Tuna fukwe ya kutosha, kwa maana eneo kubwa sana la fukwe, tuna hoteli za kitalii pia za kutosha, lakini tuna visiwa kule viwili ambavyo pia watu wanaweza wakaenda wakakaa waka refresh mind zao wakarudi wakaenjoy. Lakini pia Kigamboni kama Kigamboni unavuka maji, yani unajiona kama unaenda sehemu nyingine hivi tofauti. Lakini pia tuna eneo kubwa sana la ardhi maalum kabisa ambayo kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo unaona tukizungumzia Royal Tour tunazungumzia swala zima la utalii, lakini pia na uwekezaji. Watu wanapokuja kwa kiwango kikubwa kutembea na kujionea fursa za mbalimbali zilizopo za kiutalii, wanapata pia wazo la kuwekeza. Anaona mazingira yanafaa, yanafaa kweli. Kwa hivyo ni rahisi sana kupata uwekezaji kupitia hii Royal Tour. Kwa hiyo ni miongoni mwa faida pia ambazo zitapatikana kutokana na hii Royal Tour. Kwa hiyo sisi kama Kigamboni tumeipokea kwa shauku kubwa sana, na sisi tuko vizuri, tuko tayari. Sasa hivi tunachofanya ni tunaendelea kuboresha miundombinu katika eneo letu ili kuweza kuvutia watu wengi zaidi na kuruhusu ama tunakaribisha watu wengi zaidi popote walipo ambao hawajawahi kufika na wale ambao waliwahi kufika wanaizungumza Kigamboni. Kwa hiyo sisi tuko tayari na tunaunga mkono zaidi ya 100% Royal Tour, na tunaamini itafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kuna watu wanaisikia tu Kigamboni wanajua kuvuka maji. Cha ziada ambacho mtu, kwa nini nije Kigamboni nisiende Ubungo, nisiende Temeke?
Nimekuambia hapo kwa kifupi, tuna fukwe za kutosha ambapo wilaya zote Dar es Salaam hazina. Eneo la fukwe ambalo tunalo sisi Kigamboni, wilaya zote za Dar es Salaam hazina. Unanielewa? Lakini pia tuna visiwa ndani ya bahari ya Hindi ambavyo vinapatikana kutokea Kigamboni. Umeshanielewa? Lakini pia tuna hoteli za kitalii. Tuna mbuga za zile wanasema mazoo. Iko Dar es Salaam Zoo, iko Kigamboni. Kwa hivyo tuna vitu ambavyo ni vya asilia, lakini pia ni utalii ambao tumeuboresha katika maeneo mengine ambayo tumeyaboresha pia. Kwa hiyo Kigamboni, na kuhakikishia kabisa, Kigamboni ni tofauti kabisa na wilaya nyingine ukizungumzia swala la utalii.
Kigamboni ndio sehemu pekee ukija Dar es Salaam utaona wanyama, utaoga na utalala vizuri. Asante sana Mheshimiwa DC.
Umeirahisisha vizuri sana.
Ye, huhari gani mpenzi mtazamaji, tuko na rais wa mpira, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ndugu Wallace Karia. Yeye naye ni miongoni mwa watu ambao wamefika katika uzinduzi huu wa filamu ya Royal Tour Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, Royal Tour na mpira vinakujaje hapa? Hebu tueleze faida za Royal Tour na mpira wa Tanzania.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpa maono rais wetu kuweza kuja na hili wazo la Royal Tour. Royal Tour kwa maana halisi inaitangaza Tanzania. Inaitangaza Tanzania kwa vitu ambavyo tunavyo sisi, wenzetu hawana, lakini vitu ambavyo vinasaidia uchumi wa Tanzania kwa kuweza watu kuja kutembelea Tanzania kuviona hivyo vivutio. Na sisi kwenye mpira tumeona pia tutumie nafasi hiyo kuweza kutumia michezo yetu hii kuweza kuitangaza Tanzania, kama ambavyo sisi na serikali tumeshirikiana kuleta mkutano mkuu wa shirikisho la mpira duniani Afrika CAF kufanyika Tanzania, na baada ya majadiliano na serikali ni kwamba mkutano huu tumeazimia ufanyike Arusha, senta ya mambo ya utalii. Kwa maana hiyo tumeutumia mpira kuunga mkono jitihada za rais. Kwa hiyo wajumbe watakao kuja wa nchi 54, lakini kutakuwa na rais wa FIFA atakuwepo pale, kutakuwa na marais wengine wa mashirikisho mengine ya mabara mengine watakuwepo pale. Kwa hiyo Tanzania tena itatangazwa katika jambo jingine. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana limetumika kutangaza Tanzania. Kwa hiyo sisi kama mpira tunatumia na sisi nafasi hiyo kutangaza, lakini pia tuna kiwanja chetu kikubwa ambacho kiko hapa. Viwanja vya wenzetu vyote vimefungiwa, lakini kiwanja chetu hiki hapa kimepitishwa. Kwa hiyo Rwanda, Burundi wameomba wote kuchezea hapa, na Burundi tayari imeshapitishwa, itachezea mashindano yao ya AFCON hapa. Uganda pia waliomba, lakini baada ya kupangwa grupu moja na wao, wao hawawezi tena kucheza hapa, watachezea nchi nyingine. Kwa hiyo Royal Tour inaitangaza Tanzania, mpira tunaitangaza Tanzania, na tunatarajia kwa kushirikiana na serikali tuweze kuzungumza kuhosti mashindano makubwa ya Afrika ili tuweze kuitangaza zaidi. Kwa hiyo Royal Tour ni mwanzo. Kutakuwa na tour nyingi tu, nyingine zitakuwa za sports tour, conference tour, na zote tutaziunganisha pamoja ili kuitangaza Tanzania na kuweza kuweka Tanzania katika kioo, dunia nzima itajua Tanzania kuna vitu gani.
Umezungumza Arusha inakwenda kuhosti mkutano mkubwa wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Je, mkutano huu utafanyika mwezi gani, ni tarehe ngapi, na watu wa Arusha wajiandaje kuwapokea wageni wote hawa, na ni wageni watakuwa zaidi ya 100 ngapi katika mkutano huu?
Wajumbe tuna nchi 54 na kila nchi ina delegate watatu, lakini pia kuna vyombo vya habari, kuna viongozi mbalimbali ambao watakuwepo wa mashirikisho ya dunia, UEFA watakuwepo pale. Kwa hiyo tutakuwa na wajumbe zaidi ya 400, lakini pia na pamoja na vyombo vya habari kutakuwa na wageni zaidi ya 600 watakuwepo pale Arusha. Na itakuwa ni Agosti, mwezi tarehe 11 Agosti, lakini wageni wataanza kuja kwa sababu kutakuwa na vikao mbalimbali vya kamati mbalimbali kuanzia tarehe 7.
Je, kupitia filamu hii naona sasa, je, kuna haja ya kuwaelezea nini kilichopo au mtatumia fursa hii pia kuwaonyesha filamu hii wachague wapi kwa kwenda?
Kuna vitu vingi vimetayarishwa kwa sababu tunashirikiana na Wizara ya Maliasili, Wizara ya Michezo pamoja na serikali ya mkoa wa Arusha.
Shukrani Mheshimiwa Rais.
Asante, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.